Kufikia sasa watu 12 wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika eneo la Chesogon kati ya mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Juhudi za kuwatafuta watu wengine 22 zinaendelea huku idara ya hali ya utabiri wa hali ya hewa ikionya kuwa mvua kubwa inayoendelea kunya katika sehemu hiyo itasababisha mafuriko katika maeneo kadhaa nchini.
Wakazi wa eneo la Chesogon wakishirikiana na maafisa wa serikali katika kuwatafuta wapendwa wao ambao hawajulikani waliko baada ya maporomoko ya ardhi na mafuriko kushuhudiwa hapa siku mbili zilizopita. Miili 7 ilipatikana huku mtu mmoja akipatikana akiwa hai na kupelekwa hospitalini. Miongoni mwa waliofariki ni maafisa wawili wa polisi.
One of our police officers who was critically injured yesterday, unfortunately, very unfortunately, did not make it, succumbed overnight. And this morning we were able to pull out of the rubble and mud one other police officer whom we had not accounted for yesterday.
Mshirikishi wa eneo la Rift Valley George Natembeya anayeongoza operesheni hiyo akisema kuwa idadi ya wanaotafutwa kufikia sasa ni watu 22 waliotoweka baada ya mkasa huo. Haya yanajiri huku taifa likiendelea kushuhudia mvua kubwa inayotarajiwa kuendelea hadi mwezi Mei. Utabiri wa leo ukionyesha kuwa maeneo ya Nyanza, Bonde la Ufa na kaunti ya Nairobi yatashuhudia mvua kubwa wiki hii, huku kaunti zote nchini zikitarajiwa kupokea mvua. Serikali sasa ikibuni kamati maalum inayoongozwa na katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Karanja Kibicho, itakayolenga kuwaondoa watu walio katika maeneo yaliyo katika hatari ya kushuhudia mafuriko au maporomoko ya ardhi.
I am talking about Murang'a, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, West Pokot, and we are looking at the counties of Garissa, Tana River, and parts of Kitui, where we are likely to have certain challenges. In the lower part near the Lake Victoria, Nyando and the counties of Kisumu, we are likely to have issues, as it were.
We will continue giving them the necessary support in terms of relief food and non-food items.
Tayari mabwawa yote nchini yamejaa kupita kiasi na tahadhari imetolewa kwa wanaoishi karibu na mabwawa hayo.
There is spillage already from Masinga all the way cascading it down to Kiambere, with a projection which our technical team are telling us in the next 2 days, those people who are living on the lower part of Garissa, there will be a lot of water because it's not only from Kiambere, there is also heavy rain from Kitui, heavy rain from Meru.
Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko akiwarai wa Kenya kutumia fursa hii kupanda miti huku akizingatia maagizo ya Wizara ya Afya ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Ni bayana kuwa mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa humu nchini itaendelea kwa siku kadhaa, huku maeneo kadhaa yakitarajiwa kuathirika na mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi. Wosia ukiwa ni kwa Wakenya kutahadhari kabla ya hatari. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.